Haleluya. Ni Bishop Manasseh DM wa ENCC na Hebron Media. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena pamoja majira haya ya katikati ya mwaka, mwezi huu wa Juni. Mungu anatupatia tena neema ya kuanza zile series za kukupatia wewe ufahamu. Yeye aliye na hekima husikia na huongeza kusikia. Ndivyo maandiko yanavyotupa ushauri na maelekezo. Ni kitambo sasa tangu tumekuwa na series za roho ya kukataliwa tulipoizungumza kwa mara ya mwisho. Tunamtukuza na kulibariki jina la Bwana kwa neema aliyotupatia, kwani hivi ndivyo ambavyo ametuwezesha kupitia Hebron Media kwa kazi kubwa ya project kadha wa kadha zinazotupelekea sasa kuweza kuwa na fursa ya kuextend hiyo madhabahu ya mji wa Bwana na kukuhudumia kufikia umbali wa popote ulipo. Katika wema huu wa Mungu, hivi ndivyo ambavyo Mungu ameweka mzigo ndani yangu ili nianze katika mtiririko wa kuwashirikisha yale yaliyo siri za ufalme wa Mungu na siri za kuyatambua maisha yako. Ni njia za maisha ya mwanadamu zitakazoamua hatima ya mwanadamu huyo, lakini kuna njia za Mungu zitakazoamua ustawi na umilele wa maisha ya mtu huyo. Kwa hivyo katika vipindi hivi ambavyo ninaanza series mpya kabisa za maisha yako na ndoto zako, yako yaliyo mengi na yaliyo tele, yatakayokufundisha yaliyo mengi, itatupeleka kwa mtiririko wa majuma kadha wa kadha na pengine kwa miezi kadhaa ijayo, tukiongea mfululizo wa sehemu ya kwanza yenye vipengele A, B, C, D, sehemu ya pili, ya tatu na kuendelea. Hii ipate kukuleta wewe mahala utakapokuwa na ufahamu na maarifa, kwa kuwa kuingia kwa neno lake huleta nuru, maandiko yananena. Nawe utafanya vema kabisa kwa kadri ambavyo utadumu kuwashirikisha wengine, kwani iko habari ya maandiko inenayo, tukijua habari ya mema haya mpaka wakati jua likiwa linakuchwa hatujawashirikisha wengine, mabaya yatatupata. Hawa ni wakoma wanne waliokaa katika lango la Samaria. Walipojua ya kwamba kuna hazina ya chakula, hawakutamani kutambua kwamba ni wao peke yao wangeweza kula, wasiwashirikishe wengine. Hivyo basi, karibu katika nyakati ambazo nina hakika kabisa hazitakuacha kama ulivyokuwa, zinaenda kugeuza na kubadilisha maisha yako kabisa, maisha yako na ndoto zako. Imenipa fursa ya huko nyuma kuandika kitabu tunachokiita Angamiza Mharibu. Angamiza Mharibu na uwe na ushindi dhidi ya kila namna ya ndoto za kipepo. Lakini kile ninachokushirikisha katika mfululizo wa mafumbo haya ni kitu kilichoenda katika kiwango kingine tofauti, na pengine kupitia mikono ya wale wanaonisaidia katika kazi ya huduma hii, nayo yaweza kuwa sehemu ya kitabu kingine kinachoweza kukujilia. Lakini kwa sasa pokea neema ya ufunuo na maisha yako yakabadilishwe. Nisome maandiko mawili katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 18 na kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Na kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu hajali. Hii inamaanisha nini? Mungu mara zote anajaribu kumfikia mwanadamu, na ni mwanadamu wa namna zote.
wanadamu waliopotoka, wanadamu walio rafiki kwake. Na kwa sababu ya harakati za mengi walionayo, wanadamu huweza kushindwa kumsikia Mungu akinena nao. Mstari wa 15, katika ndoto na katika maono ya usiku. Katika mfululizo wa hiki nitakachokuwa nikinena nawe, nitakufikisha mahala pa kukuwekea tofauti ya maono na ndoto, na hata katika ndoto zilizo na hiyo interconnection ya kati ya ndoto na maono, au ndoto ndani ya ndoto, au maono ndani ya maono. Ambatana nami vema. Naam, katika usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo hufunua masikio ya mtu, masikio ya watu, huyatia muhuri mafundisho yao. Hii ikiwa na maana kwamba kuna mambo umeyasikia na kuyaelewa, kuna mambo kabla hujayaamua, Mungu atakuja akwambie hiki ulichoamua ni sahihi, hiki ulichoamua umepotea. Anasema ndipo ili amwondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Kukuondoa katika makusudi yako ni ili kusudi usije ukapotea njiani. Ndivyo kuna namna ambavyo Mungu anaiweka kuwa tamko lisilozuilika katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, anasema kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Huyu ni Mungu ananena. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Wengi wametupilia mbali kila kitu kinachohusu ndoto za maisha yao, na wengi wamekutana na madhara makubwa, na wengi wamepata mpenyo na kuponywa na majanga. Inategemea umepokeaje ndoto yako, ukaipa uzito gani. Na hasa kwa sababu ya watu kutokujua jinsi ya kuenenda na kupokea yale yanayohusu maisha yao ya ndoto, wamechagua kuona njia ya pekee na ya mkato ni kutupilia mbali na kupuuza kila kitu kinachohusu maisha ya ndoto zao. Kwa hivyo, niko hapa ili nikusaidie. Usipuuze ambayo yangepaswa kuyachukulia kwa uzito, na usiyachukulie kwa uzito yale ambayo yangepaswa kupuuzwa, kwani ndoto huwa na vyanzo vikubwa vitatu. Ya kwanza ni chanzo kilicho Mungu mwenyewe anaponena na watu kupitia ndoto sawasawa na maandiko tuliyosoma. Chanzo kingine huwa ni shetani anaposhughulika na maisha ya watu katika ndoto. Na mwisho, ndoto huweza kuja kwa sababu ya kuwako kwa wingi wa shughuli za mchana kutwa. Ndoto pekee unayoweza kuipuuza na usijishughulishe nayo ni ile inayokuja kwa sababu ya kuwako kwa wingi wa shughuli za mchana kutwa. Hiyo ujue ni kitu kinachohusisha your subconscious mind, namna ambavyo ufahamu wako umelala na unaanza kuplayback kile ambacho ndio maisha yako yalivyo. Na hapa nakusudia kushughulika zaidi na yale yanayomhusisha Mungu katika maisha yako, na pengine kukupa ufahamu, hekima na ufunuo wa jinsi unavyoweza kuponywa na yale yanayoweza kuwa yanatoka kwa mwovu shetani, ili usiingie katika mtego. Katika maandiko, katika tafsiri za maandiko, kuna kanuni tunayoiita the law of the first mention, yani kanuni ile inayotuongoza kutafsiri maandiko yanayofuata kwa kufuata maandiko yaliyoandikwa kwanza. Jambo lililotamkwa kwanza katika maandiko lilikuwa lina mwelekeo na mtiririko wa namna gani. Ndivyo unavyoweza kukutana na kumbukumbu za ndoto ambazo zinanena habari ya hatima ya taifa zima katika maandiko, na pengine ndoto ambazo zinanena kuwako kwa mdhihirisho au ufunuo wa mwisho wa dunia yote. Hapa tunaongelea ndoto kama za Nebukadreza, tunaongelea ndoto kama za Daniel sura ya 7, Tunaongelea ndoto zinazoweza kudhihirisha mataifa, na kuna ndoto zinazomhusu mtu mmoja mmoja, zinahusu watu walio wengi. Katika kitabu cha Mwanzo tu utakutana na ndoto 10 zilizoelezwa kwa kina, nazo zimeotwa au walioota ni watu wasiopungua 7. Kuna ndoto ya Abimelech anayeambiwa na Mungu, mrudishe mke wa mtumishi wangu. Kuna ndoto ya Laban anayoambiwa usinene neno jema wala baya kwa Yakobo. Kuna ndoto kama ya Yusufu, kuna ndoto ya Yakobo, kuna ndoto ya mwokaji na mnyweshaji wa Farao, na kuna ndoto za Farao mwenyewe. Hii inaanza kukueleza ya kwamba wakati kitabu cha Mwanzo tu cha kufungua maandiko kinaweka uzito wa jambo hili, wote wanaopuuza yale yanayowajilia katika ulimwengu wa ndoto zao wanahitaji kutafakari vema kama adui hajawapiga na jambo lenye madhara. Kwa hivyo nitachukua sehemu hii ya kwanza A ya series hizi zinazoanza, ndoto ya Yusufu. Hii naiita ndoto yako ya Yusufu, nami nitaielezea ni ndoto ya namna gani, kisha nitakwenda kuongea nawe ni jinsi gani, mambo gani ufanye ili Mungu anene nawe katika ndoto. Kisha katika kipengele cha kwanza B nitakwenda kuongea nawe kuhusiana na zile factors, mambo yanayoweza kuamua ni ndoto za namna gani wewe wote. Katika Mwanzo sura ile ya 37 ndipo tunapokutana na ndoto ya Yusufu kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Ndoto yako ya Yusufu ni ndoto ya namna gani? Hii ni aina ya ndoto inayokuonyesha wewe hatima yako, future yako, siku zako za usoni zikoje. Ni aina ya ndoto inayokuambia vile ulivyo sasa sio mwisho wa yote katika maisha yako. Ni aina ya ndoto inayokuambia shimo na mtego sio hatima ulioumbiwa na Mungu. Unaweza kuwa mavumbini leo, lakini kuna kiti cha enzi Mungu amekuandalia. Ni aina ya ndoto inayokuambia kwamba kuna majira ambayo mafanikio yasiyokuwa ya kawaida, yani the uncommon success, vitakujilia, na wale waliodhani umeishia pale watapiga magoti siku moja. Pili, ndoto yako ya Yusufu ni ndoto ya namna gani? Tunamaanisha hii ni taswira ya mbingu inayokuonyesha hatima yako itakuwaje. Mbingu iko na taswira yake iliyonayo kwa ajili ya maisha yako, na hapa namaanisha Mungu kule mbinguni na mbingu za mbingu zina ajenda gani katika maisha yako. Yakobo aliishi akitaabika miaka nenda miaka rudi. Katika moja ya siku alijifanya kuwa Esau akikataa kuwa Yakobo, na alipoishi kama Esau akateseka miaka 20. Na alipokutana na malaika wa Mungu alimuuliza, unaitwa nani? Hakuona sababu ya kujitaja kuwa ni Yakobo au ni Esau, ingawa alitamani baraka ya Mungu. Malaika wa Mungu akamwambia, taswira tulionayo kule mbinguni juu yako, wewe ni Israeli. Ile ilitosha kumpa Yakobo pumziko la kudumu. Ndoto yako ya Yusufu ni mtu kujua kwamba mbingu zina future ya namna gani katika maisha yako. Tatu, ndoto yako ya Yusufu ni kitu gani hasa? Ni pale ambapo mtu unapewa ufahamu, unapewa hiyo awareness ya jinsi ulivyopasa kuwa, ambavyo bado hujawa, yale ambayo ndiyo yalipaswa yawe yako, yale yaliyopaswa yawe maisha yako, lakini bado hayajawa maisha yako. Ingawa unataabika, ingawa unakuwa mtumwa wa wengine, ingawa unakimbia juu chini, lakini Mungu anapokupatia ndoto yako ya Yusufu ni ili akuonyeshe kwamba hatimaye unakopaswa kuwa, unavyopaswa kuwa, Na maisha yanayopasa kuwa fungu lako ni ya namna hii. Namsihi Mungu hata katika kutamkwa kwa neno lake kama hivi, ukutane na ndoto yako ya Yusufu na maisha yako yapewe kugeuzwa. Nne, ndoto yako ya Yusufu tunamaanisha nini? Ni makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu, yani the divine goals, makusudi ya kiungu yaliyopandwa ndani ya mtu. Makusudi ya Mungu yakiwa yamepandwa ndani ya mtu, yanafanya maisha yako kuwa na dira, kuwa na mwelekeo. Ni kwa nini Yusufu anakataa kutenda udhalimu na mke wa Potifa? Ni kwa sababu ndani yake kuna pando la makusudi ya Mungu. Aina gani ya marafiki watakuzunguka? Aina gani ya watu wataambatana nawe? Huwa inaamuriwa kwa sababu ya mtu kujua makusudi ya mbingu anayobeba. Huwezi kutangamana na watu baradhuli wakati unabeba yaliyo ya thamani. Makusudi gani ya mbingu unabeba? Inaamuliwa na ndoto yako ya Yusufu. Tano, ndoto yako ya Yusufu ni kitu gani? Ni maisha ya mtu aliye katika kilele cha mlima ambaye anaonyeshwa hatima yake, yaani your destiny. Ni kwa kiwango gani hatima yako ina utukufu ya kuonewa fahari, ya kuinuliwa, ingawa bado iko mbali. Wakati wowote mtu aliiona hatima yake, huwa anaishi akiwa na matumaini ya kwamba pasiwepo cha kumzuilia. Huyu ni Musa aliyepandishwa katika kilele cha mlima Nebo, katika kilele cha mlima Pisga, akimwomba Mungu kwamba Mungu niruhusu niingie Kanaani, lakini Mungu akamwambia, itazame Kanaani ni ile pale, wewe hautaingia. Kuna mlima ambao Mungu anapokuwa amekupandisha unaona kule ambako wewe ulitazamiwa kwenda. Hii ndiyo ndoto yako ya Yusufu. Maana yake mema aliyokuwekea Mungu yapate kuonekana wazi katika mlima wa ndoto yako ya Yusufu. Sita, ndoto yako ya Yusufu inamaanisha nini? Ni nuru inayong'aa katika bonde la uvuli wa giza la maisha yako. Nuru kiasi gani inayoangaza, inayoambatana na maisha yako, ndicho kinachoamua ni kina kiasi gani cha mema kinaambatana na maisha yako. Ukiwa unaenenda gizani, maisha yako yatakuwa ya kupapasa, na ukiwa unaenenda nuruni, wema wa Mungu unakuangazia katikati ya giza la walio wengi. Ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba giza litaifunika dunia na giza kuu kabila za watu, lakini wao wanaolicha jina langu, nuru ya haki itawazukia. Kuna giza linafunika kabila za watu, lakini nuru ya haki inawazukia wale wanaolicha jina la Bwana. Na mwisho, ndoto yako ya Yusufu ni hali ya hazina iliyouvaa mwili katika damu na nyama. Hazina iliyouvaa mwili inamaanisha is an embodiment of the treasure. Ni wakati ambapo hazina imeuvaa mwili. Hapa ndipo unapokutana na hazina inayotembea. Huweza kugeuka kuwa janga wakati hazina ikiwa inatafuta hazina, na hazina kama haitafutwi. Mungu alinena nami nikiwa na machozi mengi mwaka wa 2003, nikiwa mahala pa kutulia na mambo yaliyojeruhi moyo wangu. Mungu akaniuliza, unalia nini? Wewe ni mgodi wa hazina ya mema. Watu watakuja kutoka mbali na kutoka karibu, watachimba kila aina ya yale ya thamani za madini na hawatayamaliza. Kwamba wewe hugeuzwi, hubadilishwi na kile kinachokuja kutoka nje ya maisha yako.
Wewe unageuzwa kwa sababu ya vile vilivyo ndani ya utu wako. Tangu siku hiyo nimejua kupoteza vingi na nimejua kungoja hazina zilizo ndani yangu ziachiliwe bila ya kuwa na machozi yoyote, kwa kuwa hazina huwa haizunguki kutafuta hazina. Hiki ndiyo ndoto yako ya Yusufu. Unafanya nini ili Mungu anene nawe katika ndoto? Jambo la kwanza, wewe uwe rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu ni kukubaliana na kanuni za Mungu za wokovu. Kama Yesu Kristo sio mwokozi wako bado, unamhitaji huyu Yesu bila ya michanganyo, bila ya compromisation, bila ya kuishi maisha ya kujifanya kuwa kitu kingine na wewe ni kitu kingine tofauti. Unataka Mungu afanye tembeleo na anene nawe katika ndoto. Uwe rafiki wa Mungu. Jambo la pili, unafanya nini ili Mungu anene nawe katika ndoto? Omba maombi ya maulizo, the inquiry prayers, maombi ya maulizo kwa Mungu. Moja ya mambo yanayowafanya watu wengi kujikuta wakiwa katika nyakati za kutatanika sana ni pale ambapo wanasikia jambo moja fupi na hawaulizi maswali. Utasikia mtu anayenena, nilikuwa katika mfungo wa maombi wa siku 40 au siku 21 au siku 7 au siku 3 kavu. Na wewe ukiisha kusikia hivyo, na wewe unaenda kuanza maombi yako ya mfungo wa siku 40 ili uwe kama yeye alivyo. Uliza maswali kwamba mtu anapokuwa katika maombi ya namna ile huwa anafanya nini katika maombi? Na haya ndiyo maswali unayojiuliza ikiwa kwa mwanadamu ambaye ana kina cha Mungu au kwa Mungu mwenyewe. Omba maombi yale yanayouliza maswali. Rebeka akaenda kwa Mungu akawauliza wanadamu kwamba mbona ujauzito ninaobeba unanitatiza? Na watu wakamwambia hivyo ndivyo wajawazito tunavyojisikia wote. Lakini akaenda kwa Mungu akasema, hii ya kwangu mimi sidhani kama wanawake wengine wanabeba kama nibebavyo. Mungu akamwambia Rebeka, ndani yako kuna mataifa mawili, sio watoto wawili, mataifa mawili. They were two nations. Wengine wanabeba ujauzito ili wazae watoto, yeye alibeba ujauzito ili azae mataifa. Hii inakwambia thamani ya mtu anayeomba maombi ya maulizo kwa Mungu. Tatu, unafanya nini ili Mungu anene nawe? Weka uzingativu wa aina ya mawazo unayoyawaza katika maisha yako. Hapa upelekea hata maisha ya wale ambao muda wote unapoteza ukitazama picha chafu, pornographic pictures na aina ya kila namna ya picha na taswira ya viumbe visivyoeleweka, picha za mauaji na damu, picha za ukatili, picha au miziki inayohusisha uvuvio wa shetani. Uwe na hakika tunapoendelea katika safari ya series hizi, nitagusa kona za yale yanayohusisha uvuvio wa kwa nini mtu aote ndoto zinazosababisha mauti na ndoto zinazonajis na ndoto zinazokuvuvia au zinafanya impartations zilizo za kiungu kama ndoto ya Suleiman iliyompatia hekima. Lakini angalia mawazo yako yanatafakari nini kabla hujalala. Kile ambacho unatafakari kama kina uvuvio wa shetani, uwe na hakika ya kwamba Mungu atakaa mbali, hatanena nawe katika ndoto zako. Na mwisho, hakikisha ya kwamba unaandama kutembea katika njia za watakatifu, hasa wale ambao wako katika maandiko. Njia za Henoko aliyetembea na Mungu hata Mungu akamtwaa. Njia za Musa aliyetembea na Mungu Na Mungu akamjilia akanena naye katika mafumbo. Njia za Daniel, njia za Musa ni zile ninazonena ya kwamba alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaikataa fahari ya ikulu ya Farao na katika nyumba ambayo ingempa kila kitu cha kutamaniwa, naye akachagua mateso pamoja na Waebrania wengine. Hizo ni njia za Musa. Njia za Daniel ni pale alipokataa kujinajisi na mlo wa mfalme, akachagua kula mtama na maji, na mbingu zilidhihirika kwake kwa kumpatia yote yaliyo ya ufunuo wa mema aliyoyatazamia. Mungu huyu na akupatie wewe ndoto yako ya Yusufu. Maisha yako yasiwe mtegoni tena, na maisha yako yasiwe yaliyotatanika tena. Acha niombe kwa ajili yako katika kilele hiki, hali nikiweka mkazo kwamba kama Yesu Kristo si mwokozi wako, hii na iwe ndiyo fursa yako sasa. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu wote. Unifanye kuwa wako milele, kwani mimi ni mali yako. Kwanza uliniumba, pili umenikomboa kwa kazi ya msalaba. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakusihi, acha iwe ya kwamba kwa wewe tembeleo la mbingu liambatane na kila anayefuatilia mtiririko wa sauti ya maisha yake katika ndoto zake. Fanya tembeleo katika maisha yake, nena na utu wake wa ndani, nena na mdhihirisho ukaje katika maisha yake. Mfanyie yale yote anayoyatarajia kutoka mkononi mwako, kama ulivyotenda hapo kwanza. Wale wanaotazamia kufanyiwa operation na kuponywa katika ndoto zao, watembelee, wagange, waponye. Wale wanaotazamia kupokea vipawa na karama katika ndoto zao, watembelee, wekeza pando la mbingu ndani yao. Na wale wanaotazamia kutengwa na yote yaliyo pando la shetani, litenge pando la shetani na nafsi zao. Wape maisha yatakayotimiliziwa ndoto za maisha yao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Ndivyo ilivyotendeka kwako. Hadi wakati mwingine tutakapokutana kwa sehemu ya kwanza B na yale yanayofanya ndoto zako ziwe zinavyokuwa. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.